Kwa majina naitwa Abdu Amrani, mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Takataka Dampo Group ambao ni waandaaji wa tukio hili la leo, tukio la kongamano la mazingira wilayani Mafia ambalo limelenga kukumbusha ushiriki wa wadau, kuongeza uwajibikaji wa wadau katika udhibiti wa taka wilayani Mafia. Kupitia kongamano hili tumelenga kuzindua kampeni yetu mpya ya Mimi Dhidi ya Taka, kampeni ambayo imejikita katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni uimarishaji wa taasisi, kwa maana tunaenda kuhakikisha taasisi zote ambazo ni wadau wa mazingira wanaenda kuwa imara katika udhibiti wa taka kuanzia mashuleni, vituo vya polisi, hospitali, lakini na maeneo mengine yote ambayo ni mikusanyiko mingi. Lakini pia tumejaribu kuangalia katika upande wa uboreshaji wa mfumo mzima wa ukusanyaji taka, lakini pia tumeenda kuongeza nguvu katika operation za udhibiti taka wilayani Mafia, kwa maana operation za kukusanya, kuchakata taka. Lakini pia mwisho tumekuja katika kuangalia namna ambayo kwa pamoja tunaweza kuhamasisha watu twende katika mifumo imara ambayo itaboresha miundombinu ya mazingira, miundombinu ya udhibiti wa taka wilayani Mafia. Wito wangu kwa jamii ni kusapoti kampeni hii ya Mimi Dhidi ya Taka, kwa sababu kampeni hii ipo kwa ajili ya kila mwanajamii. Kampeni hii ni kwa ajili ya kila Mtanzania, lakini pia kila mwanamafia, sio yetu sisi kama Takataka Dampo, bali ni kampeni ya kuhakikisha Mafia inabaki kuwa salama, Mafia inabaki kuwa sehemu sahihi. Hivyo niwaombe tuendelee kuwa pamoja sako kwa bako katika mchakato huu.
Naitwa Pendo Julius Mashimba, ni mjumbe katika Takataka Dampo. Nipo Mafia, kazi zangu za Takataka Dampo nafanyia kisiwani Mafia na wakaribuni. Nimeingia Takataka Dampo kwa sababu nina hamasa kuwashawishi wakina mama hususani wamama walioko majumbani kutunza mazingira, kwa sababu tunaona kwa kisiwa chetu cha Mafia tunapokea takataka nyingi, hususani meli inapokuja inakuja na uchafu kama nini, chupa za maji, vifungashio vingi vinaingia vyenyewe havitoki. Kwa hiyo sisi kama Takataka Dampo tumekuja na kauli mbiu mimi zaidi ya taka. Yaani nieleze kiufupi kuwa unapokuwa nyumbani jaribu nisemeje hapo kiurahisi zaidi, uwe makini katika mazingira, hususani usafi, maana usafi ndo kila kitu. Usafi wa mazingira ya ndani, majumbani, kwenye vyombo. Hiyo tunaepukana na janga kubwa la kipindupindu ambalo ni tishio katika taifa letu.
Jina naitwa Omari Ali Makungu aka wananiita Banza. Napenda kuzungumzia kongamano letu la mazingira ya Mafia ya leo. Tumejipanga kwanza kuweza kuifikisha elimu yetu. Elimu hii inaonekana kwamba kuna baadhi ya watu ya mazingira ya kongamano la mazingira au la neno la mazingira halifahamiki utunzaji wake ukoje. Tunaamini kwamba kutunza mazingira ni ile labda ni kuwa na bustani ya mimea tu, lakini kutunza mazingira pamoja na kuhifadhi taka ikiwa majumbani, sio ina maana kwenye mashamba tu peke yake, bali hata nyumbani tunahitaji kutunza mazingira. Kuhifadhi taka majumbani pia nako ni kutunza mazingira. Maeneo yetu haya ya Kilindoni hapa tunapofanyia kazi, hasa tulipoanza napo, tudumishe ushirikiano zaidi. Hii kazi inamgusa kila mtu. Kwa hiyo tukisema sisi watu saba, wajomba saba au na watu kadhaa tu ndio washughulike na hili, au tuseme serikali tu isimamie, bila ya wewe na mimi kushikamana, nafikiri tutakuwa bado hatujafika kwenye lengo kubwa la taka, yani ya kutunza mazingira.
Kami Beatrice ni mratibu wa mradi wa Standard Events Project unaofadhiliwa na Shilingi Mbili. Kikundi hiki cha Takataka Dampo tuliamua kukiendeleza kwa sababu mradi wetu umekuwa ukisapoti mawazo mbalimbali ya vijana ili kuweza kuwasaidia kujikwamua kiuchumi kupitia rasilimali Na fursa zilizoko hapa wilayani Mafia. Mojawapo ya fursa ambayo tulikuwa tukiipambania vijana waishiriki ilikuwa ni fursa ya takataka, kwa sababu kisiwa chetu kilikuwa kinahitaji mfumo rahisi wa uzoaji taka majumbani. Vijana hawa walikuja na wazo hili na tukaona ili kuendeleza mawazo yao na kutengeneza kikundi bora, tuendelee kuwapa elimu ambayo itawezesha kuwa wao na kikundi bora cha kuzoa taka, na baadaye wakaleta wazo kwamba walihitaji kuelimisha jamii na kufanya kampeni kwa ajili ya kufanya jamii ijue umuhimu wa kuhifadhi taka kwa namna bora. Kwa hiyo tukaona pia tuisapoti halmashauri yetu katika swala la vihifadhio bora vya taka mitaani ambavyo ni vya mfano kwa jamii, kwamba iwapo wewe ni mfanyabiashara, basi kama unataka kuhifadhi zile taka ambazo zinatokana na kitu unachokifanya, basi kifungashio bora cha kuweka taka zako ili ziweze kuzoeleka na zisioze, zisitapakae na kuharibu mazingira, basi ndio hiki. Mradi wetu umekuwa ukihimiza kufanya vitu vya mfano kutoka kwa vijana kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa halmashauri yetu.
Naomba tupewe gari ambayo itaturahisishia kazi zetu, lakini pia tumeomba tupewe mashine ya kuchakata plastiki ambazo itatusaidia kazi zetu. Tunaamini kupitia vitu hivi viwili tutajua sisi jinsi ya kupambana kuondoa changamoto zetu zingine. Hatuna shida na uwezo wetu. Katika timu yetu tuna watu wawili wenye degree. Hatuna shida na nguvu. Katika timu yetu kila mtu ana nguvu. Yawezekana saa hizi mimi ndo mtu dhaifu pekee. Lakini pia hatuna shida na muda, kwa sababu ni Mungu ndo anayetoa muda. Tunaamini bado tupo hai, tuna muda mzuri wa kuendelea kuitumikia jamii hii. Shida yetu kubwa ni fedha, kwa maana kuhakikisha tunapata vifaa. Unavyoona timu hii, si ajabu kesho kutwa tarehe 30 ukawakuta hivi hivi dampo. Hawana gun boots, hawana gloves, hawana hata barakoa. Vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza kutulinda. Tunapata changamoto. Sio rahisi unaenda kuingia katika mataka ambayo yametupwa dampo ukiwa mguu mweupe. Kwa hiyo kwa heshima yako mgeni rasmi, lakini pia kwa heshima ya wageni wote waalikwa, naomba niwarudishe timu yangu, lakini niseme asante na.
Tumefurahia hizi juhudi ambazo wamezichukua Takataka Dampo kuandaa hiki kitu kikubwa. Kwa taswira tunaweza kusema ni kitu kidogo, lakini kiuhalisia ni kitu kikubwa, kwa sababu huenda mwanzo kuna watu waliwahi kufanya vitu kama hivi, lakini na wao pia wamekuja tena wamefanya jambo kama hili. Niwapongeze katika hilo.